Leo ni siku nzuri sana, maana ni siku ambayo tutafahamiana. Kabla sijaenda mbali sana, samahani, unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ilham. Ni nguvu yako usiyoiweza kuiongoza. Siku ukiweza kuiongoza, hautoniona tena kwenye macho yako.
Yaani ni nguvu yangu kiaje? Maana hapo kidogo sijakuelewa, naomba uniweke sawa. Ni nguvu yangu kiaje?
Hauwezi kunielewa kwa sasa. Nenda, kuna watu wanasubiri msaada wako.
Na wasaidiaje hao watu? Maana umekuwa kila siku ukiniambia niwasaidie, niwasaidie. Na hao watu ni wakina nani? Maana watu wenyewe unaoniambia niwasaidie siwajui. Naomba leo niwatambue ni wakina nani ambao natakiwa niwasaidie.
Utatumia mkono wako wa kulia wasaidia wote wenye matatizo kwa kuwagusa sehemu yenye matatizo yao.
Sawa, tafuata maagizo yako, maana wewe ndo msaada wangu.
Unaweza kwenda.
Dada. Dada.
Dashazma.
Mdogo wangu, mbona umesimama mbele yangu na kisha umeninunia? Nini shida?
Hivi dada, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Unajali kuhusu mimi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Sidhani kama unajali kuhusu mimi. Ungekuwa unanijali kuhusu mimi, usingeniacha nyumbani na kwenda kwa Roni.
Loni, amekupa nani hizo habari za Loni?
Dada, hawezi kunificha sasa hivi. Ulikuwa unanificha zamani. Nilikuwa najua taarifa zako zote kwamba ulikuwa kwa Roni. Siku zote hizo unazoniacha unakwenda kugombania wanaume. Kweli dada? Iko kichwa chako hakiwezi kutumia maarifa. Kingekuwa kinatumia maarifa usingeniacha siku zote hizo. Na tangu mama alivyofariki aliniambia wewe ndo angalizo langu kwako. Una akili wa kuniacha mimi nyumbani kwenda kugombania mabwana?
Funga bakuli lako. Wewe unapata ujasiri wa kuniambia maneno kama hayo mimi? Alafu nisikize nikwambie, kuwa na nidhamu unapotoa maneno yako kuniambia mimi. Jua kabisa unaongea na nani hapa. Nitakuja nikuzibue.
Niwe kabisa. Hizo siku zote ulizoondoka, ulijua mimi nipo hai au nimekufa? Ukitaka niue kabisa.
Kwage.
Utatumia mkono wako wa kulia wasaidia wote wenye matatizo kwa kuwagusa sehemu yenye matatizo yao.
Mani dada, kuna kitu nitamani nifahamu. Kipindi nakusaidia nilikukuta ukiwa umelala panda njia. Unaweza ukaniambia kilikusibu nini?
Wacha tu kakaangu. Kwanza nashukuru kwa msaada wako. Kakaangu, ya dunia ni mengi sana, ila mengi ni mabaya. Kuna binti alinipiga lungu la kichwa pasipo kumkosea chochote.
Ulimkosea nini mpaka akakupiga? Maana sidhani kama mtu anaweza kukupiga tu pasipo kumkosea chochote.
Sikumkosea kitu chochote.
Kipindi nakuleta kuna mtu ananielekeza kwamba hapa ni kwa ndugu yako. Naona uko sehemu salama. Mimi acha niende.
Sawa, lakini hujaniambia unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Soni. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel.
Vizuri. Nashukuru kufahamu.
Sawa, basi ngoja nikusindikize.
Ungepumzika tu, maana ni mtu ambaye unaumwa.
Hapana.
Basi sawa.
Nakusikitikia sana ujue. Hivi Shazma, usitaki kuniambia tangu ulipotoka kwangu bado unatangatanga tu mtaani. Una shida gani wewe? Afu usichokijua sasa. Hiyo tabia yako ya kipumbavu hiyo inamtesa paka mdogo wako. Mdogo wako anahangaika mtaani na kutafuta, wakati mtu mzima una akili zako timamu. Kwa hiyo jitambui wewe. Kwani wanaume nipo mimi tu? Eh? Au wakati unazaliwa ulizaliwa umeandikwa jina langu?
Nisikize nikwambie Loni. Nifike nyumbani kwangu, nisifike, haikuhusu. Na wala sio kazi yako. Na swala la mdogo wangu pia alikuhusu. Sijui umenielewa. Halafu kingine, mimi nilikuwa nataka nijue mnazika saa ngapi.
Wewe umechanganyikiwa au? Tunazika nini?
Kukwambia anayezikwa sio kazi yangu. Ila nilikuwa nataka nijue mnazika hapa hapa ama mnasafirisha ili nihudhurie msibani.
Naona sasa kichaa kinaanza kukupanda. Na ukiendelea kuzurura na hili jua, mama yangu navua nguo muda si mrefu.
Utaokota wote mikoko.
Soni, mi naomba niishie hapa.
Sawa Angel. Uwe na jioni njema.
Ngoja nikwambie mbaya wako. Najua yule mtoto wa kishamba yule alompeleka kwa kina Seche.
Nani?
Yule alompeleka kwa kina Seche.
Yule nilompokea nikampeleka kwa Chris.
Ndio yule yule.
Amefanyaje?
Yule ndo kashika nafasi yako.